ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ونصلي ونسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم يبعثون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا ومنكم من النار. Allah Jalla Jalaluhu yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fid dunya wal akhirah. Ayuha almuslimuna alakarim, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Kwa muda huu mdogo, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutakumbushana yale ambayo ni wajibu katika dini yetu. Tutanasihiana, kwani ni wajibu kunasihiana. Tutaelekezana, kwani yapasa sisi kuelekezana. Baada ya kuondoka mitume, wafuasi wa mitume walikuwa wana kazi ile ambayo imeachwa na mitume, na kazi hiyo ilikuwa ni hii ya kuelekezana, ya kunasihiana katika mambo yanayohusu dini yao. Ndugu zangu katika imani, kwa taufiki ya Allah nimechagua nizungumze nanyi kwa muda huu kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama inayopatikana katika ahadithi zilizo sahihi inayosema ad-dinu nasiha, dini ni nasiha. Kauli hii kiujumla imeibeba dini yote, Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, adinu nasiha. Ikiwa dini ni nasaha, basi dini yote biikhtisari imebebwa ndani ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, adinu nasiha. Tutajaribu tuzungumze kipengele hichi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa Muislamu kufahamu nasiha ni kitu gani ni wajibu sana na ni muhimu sana na ya lazimu sana, bali ni busara kabisa. Ukifahamu Muislamu maana ya neno hili alilolitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasiha, ukaishi katika maisha ya nasiha, bodi umeishi katika maisha ya dini. Na kuto kufahamika neno hili, kwa asilimia kubwa tutakuwa tunaishi maisha ambayo yamekhalifu dini. Kwanza yajibu kwamba kwa Muislamu haistahiki kwake yeye, la yahilu an taktuma nasiha, Muislamu si halali kuficha nasaha. Haimhalaliki Muislamu kuficha nasaha ahadan minal muslimina, kumfitia yoyote katika Waislamu, sawa awe baruhum, Muislamu huyo ni mwema, au fajiruhum, au awe Muislamu huyo ni muovu katika Waislamu. Neno nasaha kwake lazima lazima, lazima kupatiwa nasaha Muislamu akiwa mwema, lazima kupatiwa nasaha Muislamu akiwa muovu. Waman katama nasiha, na yoyote ambaye ataficha nasaha, fakad ghasha fi din, huyu ameshafanya ghushi katika dini. Waman ghasha fi din, atakayefanya ghushi katika dini, faqad khana Allaha wa rasulahu wal mu'minun, basi tayari ameshamukhini Allah, amemukhini mtume, amewakhini waumini. Kama ataficha Muislamu nasaha kwa yoyote katika watu, basi tayari ameshafanya khiana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tayari ameshafanya khiana kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, na tayari ameshafanya khiana kwa waumini, kuwafanyia khiana waumini wote kwa kile kitendo cha Muislamu kuficha nini? Kuficha nasaha. Ndugu katika imani, neno nasiha ambalo limetumika katika ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama lina maana gani? An-nasihatu, nasiha lina maana hiya alkhulusu, walkhulusu hiya nasiha. Nasiha maana yake ni kujitakasa na kujiepusha na kujieka mbali. Alkhulusu maana yake ni nasiha. Shay'un nasih, kitu ambacho huitwa nasih, bimaana ai khalis, ni shay'un khalis, ni kitu ambacho kimejiepusha, kimejitakasa. Kwa maana nasaha maana yake ni kujitakasa. Nasaha Maana yake ni kujiepusha. Ikiwa hivyo ni hivyo, yajibu an yakuna nasihan, Muislamu mu'min ni wajibu daima yeye kuwa ni mtu wa nasih, mwenye kujiepusha na kujitakasa, yani khalisan minan nifaqi, ndio nasiha. Ajiepushe Muislamu na unafiki, kuto kusifika na sifa ya nifaqi. Ajiepushe Muislamu kuwa na yeye yuko mbali na sifa ya nifaqi. Wa khalisan min alghishi, na awe amejiepusha mbali na udanganyifu, kitu kinachoitwa ghushi. Kwa Kiswahili twakitumia hivyo hivyo, na katika lugha yake ya asili ni hivyo hivyo. Neno ghish kwa Kiswahili twasema ghushi. Ghushi maana yake ni kudanganya, ni kufanya kinyume cha utaratibu wa sawa, kudanganya. Wajibu Muislamu awe anaishi katika maisha ambayo yameepukana na khushi. Wal khalisan min al khadi'atin, na awe ametakasika na khadaa. Yakunu dhahiruhu wa batinuhu sawaan fi sidiqi. Muislamu dhahiri yake hivi alivyo, appearance yake, wa batinuhu, humu ndani ya moyo wake, kalbu yake inatakiwa iwe imekaa sawa hali vile alivyo huku dhahiri ya nje anavyoonekanwa, na vile anavyofesi watu anavyokuwa, na vile alivyo ndani ya moyo wake, inatakiwa iwe sawa, yuko sawa sawa. Fi sidqi, katika ukweli. Hadhihi hiya nasiha, kuwa hivi, hii ndicho kitu kinachoitwa nasiha katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasihatu hiya din, kama ambavyo tumetanguliza kusema mwanzo, nasiha ni dini. Misdaku ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sahihi, Mtume anasema katika hadithi sahihi, ad-dinu nasihatun, ad-dinu nasihatun, ad-dinu nasihatun, thalatha marat. Qulna liman ya Rasulallah, tukamwambia ya Rasulullah, umerudia neno mara tatu, dini ni nasaha, dini ni nasaha, dini ni nasaha, lakini liman, hii ni nasaha kwa nani? Kataja njia tano. Qala, akasema lillahi awalan, kwa Allah subhanahu wa ta'ala nasiha, walikitabihi thaniyan, kwa kitabu cha Allah nasiha, walirasulihi, na mjumbe wake, rabian, wal aimmati almuslimuna, na watawala viongozi maimamu ulil amri wa Waislamu. Tano, wa ammatihim, na raia zao. Ukiangalia mazingira haya utakiri kwamba nasiha ndiyo dini. Dini lillah, nasiha lillah, walikitabihi walirasulihi wal a'immati almuslimin wa ammatihim. Kimebakia kitu gani? Amna, hakuna ambacho kimebakia. Ikiwa inakwenda kwa Allah nasaha, inarudi kwa kitabu cha Allah nasaha, inakuja kwa mtume nasaha, inakuja kwa watawala wa watu nasaha, inakwenda kwa watawaliwa nasaha, dini imezunguka. Haya ndiyo maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza, sawa?
Walmuradi biha huna, lakini nasaha ambayo imekusudiwa hapa, an yakhlusa linsanu min kulli khuluqin dhamim, maana yake ni mtu kujitakasa na kula tabia mbovu chafu zisizofaa katika jamii. Kila unayojua hii ni tabia ambayo haifai katika jamii ya watu, katika jamii ya wenye dini, katika watu wanaomwogopa Allah, watu wenye muongozo. Kila unachojua wewe hichi hakifai, nasiha maana yake ni kujiepusha na kila tabia dhamimu ambazo hazifai katika dini. Hiyo ndiyo nasiha. Wakati huo ikiwa hiyo ndio maana yake, itakuwa vipi? Wa an yakhalla bil akhlaqi alfadila, ajipambe mtu na tabia zilizo nzuri, fadhila, tabia njema. Aache tabia mbaya, ashike tabia njema. Tabia mbaya kinyume cha dini ni waasi, tabia njema ni dini. Unatakiwa wewe uishi katika mazingira ya tabia njema, uachane na tabia mbaya. Kila unalolijua wewe hili ni baya, uachane nalo, na kila unalolijua wewe hili ni jema kwa mujibu wa dini, hili ushikamane nalo. Farajulu nasihun huwa alladhi laisa indahu najshun khushun, mtu anayeitwa nasihun ni yule mtu ambaye hana ghushi, maisha yake hana ghushi, hafanyi ghushi kwa Mola wake, hafanyi ghushi kwa mtume wake, hafanyi ghushi kwa dini, Qur'ani yake, kwa dini yake, kwa jamii yake, hafanyi ghushi kwa kiongozi wake, hafanyi ghushi kwa raia zake. Huyu huitwa rajulun nasihun, mtu ambaye ni nasih, ambaye ameepukana na ghushi ya kila mtu. Ndio maana qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ghashana falaisa minna. Mtume akatwambia atakayefanya ghushi akatudanganya sisi, falaisa minna. Alizunguka sokoni yauman minal ayami, katika soko la Bakia Madina, akiangalia mazingira ya soko, akapita katika mazingira ya wanaouza nafaka, akakuta shungu ya chakula imetengezwa vizuri kwenye kapu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaingiza mkono wake chini ya ule mshoroba ule, akaingiza chini yake. Alipoingiza akahisi kuna kitu kimegandaganda humu umaji umaji ndani ya mkono wake. Akavuta, akamwambia, ma hadha ya sahibu taam, mbona mazingira yako hivi bwana, unayeuza chakula vipi? Akajitetea vizuri, asema ya Rasulullah, si unajua mazingira ya siku tulizo nazo, asabahu almatar, imepigwa na mvua hiyo. Sawa, vizuri, imepigwa na mvua na ni dharura hiyo, lakini afatajal fauqa taami, kwa nini hichi kilichopigwa na mvua usikieke kikawa juu? Liandhura nasu, watu wakaona. Man ghashana falaysa minna, wewe si jengine ile umekusudia kutufanyia khushi, anayetukhushi si katika sisi. Man ghashana laisa minna, wanazuoni wanachukua kauli mbili, si katika sisi bimaana si Muislamu kabisa, si katika sisi bimaana ni nakisu imani yake. Hiyo ndiyo ghushi. Akasema Mtume, atakayetufanyia ghushi falaisa minna. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam qarrara qaulahu, Mtume ameikariri ile kauli yake tuliposema ad-dinu nasiha thalatha marat, ameikariri kauli ile mara tatu akisema dinu nasiha. Lengo ni nini hapa? Anaonyesha litaukidi walihtimam, Kutilia mkazo kile anachokizungumza na kukipa umuhimu kwamba hili jambo la nasiha katika dini ni jambo muhimu kabisa. Alipotaja lillah, ina maana gani nasihatu lillah? Nasihatu lillahi walirasuli hadha fil aqidatin. Shekhe anasema kauli ya Mtume nasihatu lillahi walirasuli, lillahi hapa ni katika masala ya aqida, bimaana imani, ile imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana yake. Fala yakunu linsanu musliman, mtu hatakuwa Muislamu, haitakuwa kwake ni Muislamu, illa idha kanat aqidatuhu, isipokuwa itakapokuwa aqida yake, imani yake, salimatin wa khaliyatin minashirki, imesalimika na iko mbali na shirki. Mabwana, hapa pahala hapa Waislamu, neno shirki ni ghadhabu ya Rahman, ni ghadhabu ya Allah. Mtu anayeitwa mushrik ni mtu ambaye ameshatengwa na rehma ya Allah. Na shirki sisi Waislamu tunachukulia ni kitu cha kawaida sana. Hata pale mtu anapofika pahala akahisi kwamba anachofanya ni shirki, basi hutabasamu kicheko, wala hahisi mazito katika nafsi yake pale anapohisi kwamba kafanya shirki, na anapojua kwamba hii ni shirki, basi kwa sababu kuna maslahi fulani atarajiayo, humshawishi mwengine aingie katika ile shirki. Lakini hakuna gonjwa baya katika magonjwa ambayo nyoyo za wanadamu zaumwa kulikoni gonjwa la shirki. Halifanani na magonjwa yoyote katika magonjwa ya nyoyo. Gonjwa la shirki ni gonjwa baya sana ambalo lapaswa Muislamu kujiepusha nalo kwa hali zote. Shirku billah, ili uwe wewe nasihan lillahi, basi umwabudu Allah bila kumshirikisha Allah na chochote. Maisha yako uishi ukiwa umeepukana na shirki. Allah asema innahu man yushriki billahi faqad harrama Allahu ilayhi aljanna wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Ama kwa hakika yoyote atakayemshirikisha Allah, Allah ameshamuharamishia pepo na mafikilio yake yatakuwa motoni, na madhalimu hawana wa kuwanusuru. Madhalimu atakuwa hawana wa kuwanusuru. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Allah akhira hatosamehe watu wenye kumshirikisha, dhambi ya kumshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau, lakini atakaye kumsamehe ambaye si katika washirikina, Allah atamsamehe siku hiyo ya Kiyama. Waman yushrik billahi, lakini anayemshirikisha Allah, faqad iftara, huyu ameshazua ithman, ameshua dhambi, dhambi kubwa. Man yushriki billah, asema Allah, anayemshirikisha Allah, fakaannama kharra minas samai, ni kama kwamba kaporomoka kutoka mbinguni. Pandisha mbinguni, halafu aporomoka sasa, kabla hajafika ardhini, baina samai wal ardhi, yuko katikati hapo. Allah asema fatakhatafuhu tairu, akanyakuliwa na ndege pale, asijulikane wapi kenda. Au tahawi bihi rihun, au akapeperushwa na upepo, ila makani sahikin, kutupwa pahala pambali kabisa. Waislamu, shirki hatari yake ni kwamba Mtu anapoingia kwenye shirki lahdha, kitambo kitambo, dakika moja, sekunde moja, huyu ni kwamba ni kafir, kharijun anil millati lislami, ni kafir, katoka katika mila ya Kiislamu, sekunde moja. Na wakati huo amali zake alizozifanya zote zimekuwa batili, hazikubaliwi tena na hatokubaliwa amali atakayofanya mbele, kwa sababu kafir hana amali njema na mshirikina ni kafir. Mshirikina ni kafir na kafir hana amali njema, hata akifanyaje haikubaliwi. Na mshirikina akifanya ile shirki yake lahdha, kitambo tu, basi amali zake zote alizozifanya nyuma, sio atakazozifanya, tofauti na maasi mengine yote. Akila mtu riba ndio hatari kubwa, lakini mema yake aliyoyafanya kabla ya riba yako salama, na mema yake atakayoyafanya baada ya kufanya ile riba, ikiwa kayafanya kisheria, yako salama. Akiua, mema yake kabla ya kuua yako salama, na baada ya kuua akifanya mema yako salama mema yake, inabakia yeye na dhambi ile aliyoifanya. Shirku billah inafuta matendo yote aliyoyafanya nyuma, hata kama ni miaka 70, na hakuna kukubaliwa tena huko mbele, kwa sababu ulipofanya shirki umekuwa kafir. Makafiri shirki yao ni kuabudu masanamu, Waislamu shirki yao ni mizimu, vyetezo, panga, pete, vikombe, taa za vibatali, vichupa na vidude mfano kama hivyo. Ndio shirki ya Waislamu. Kwa hivyo kwa makafiri shirkun, kwa Waislamu shirkun. Shirku ya makafiri ni ibadatul authani, ni kule kuabudu kwao masanamu. Waislamu ni kuweka miungu katika nafsi zao na mazingira yao, wakaiabudu kama wanavyoabudu makafiri masanamu. Akaomba mtu, akaweka mtu. Kwa hivyo hili ni gonjwa ambalo Muislamu lazima aliepuke. Eka tawakuli yako kwa Allah haka inavyostahiki kumwekea Allah tawakuli. Mtegemee Allah kwa lote, kwa vyote, kwa hali zote. Rudi tu kwa Allah, muombe tu kwa Allah, acha shirki. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa kwanza awe takasika ani shirki. Wa kana amaluhu khaliya min albid'i. Hiyo ni nasihatu lillahi. Na amali zake anazozifanya, matendo yake ya kheri anayoyafanya yawe yameepukana na bid'a. Nacheka kidogo kwa sababu hakuna kitu kinachowakera wengi katika Waislamu kulikoni kusikia kitu bid'a. Tayari Muislamu umemconfuse akili yake, anakujua sasa atakazungumza nini, unaanza kumpa yeye question mark, alafu pia unampa direction, aseme ndio wale ukizungumza bid'a. Lakini bid'a kalimatun kharijun min fami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni neno latoka ndani ya ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awwala man takallama bid'a fi hadhihi al-umma ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye mtu wa mwanzo kuzungumza bid'a, na hakuizungumza kuipendezesha, amezungumza kuitahadharisha. Faman yaishu minkum, atakayeishi miongoni mwenu, azungumza na masahaba hutuba ya mwisho. Fasayara ikhtilafan kathira, atakujaona khitilafu nyingi zimeingizwa katika dini. Nini mutafanya? Fa alaikum bisunnati, mukiona khitilafu rudini katika sunna yangu, wa sunnati alkhulafai rashidina almuhadijina min ba'di, murudi katika sunna ya makhalifa Abu Bakar, Umar, Uthmani, Ali, hum khulafai rashidun, murudi kwa makhalifa.
Wa iyyakum wa muhdathati lumur, akasema jitahadharini na mambo yanayozuliwa katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, akasema hivyo, kila linalozuliwa katika dini ni bid'a. Wa kulla bid'atin dhalala, na kila kinachoitwa kwa ulimi wa Mtume ni bid'a, asema ni upotovu. Wa kulla dhalalatin finnar, na kila upotovu hukumu yake ni motoni. Aadhana Allahu minan nar. Lakini malasafin shadidi, shaitanu lain amezichezea nafsi za Waislamu. Tukizungumza hivi watu huwa nakereka. Usikereke, pima katika akili. Hii ni kalima ya Mtume ambaye wewe wakubali. Allah anasema la yantiku anil hawa, hatamki kwa matamanio, in huwa ila wahan yuha, anachosema ni wahai kashushiwa. Hii ni kauli ya wahai, ni Allah ameweka hilo kwa Mtume na Mtume akatamka kutekeleza takwa la Allah subhanahu wa ta'ala. Nini bidaa? Bidaa ni kufanya jambo la kheri kwa ajili ya kutafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakufanya Mtume wala hawakufanya masahaba zake baadaye. Hilo ndio laitwa bid'a. Ukiingiza bid'a katika amali ya kheri, umeipelekea amali hii ya kheri kutokukubaliwa. Nasihu lillahi itakuwa bado hujaikamilisha. Ujiepushe na shirki, lakini ujiepushe na kitu kinachoitwa bid'a. Kila unachokifanya lazima kiwe kimefuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kimeepukana na neno bid'a. Bid'a ni kufanya kheri kwa ajili ya Allah ambayo Mtume hakuifanya wala masahaba hakuifanya. Hiyo Abdullahi bin Mas'udi, sahaba wa Mtume, katika vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Mas'udi yeye akidarsisha anawaambia watu wake, la ittabi'u, watu hii dini fuateni tu, ittabi'u, fuateni tu hii dini, wala tabtadi'u, musizue kitu. Qad kufitum, nyinyi mumeshatoshelezwa na waliopita kabla yenu. Sawa? Alqurani lam yakun through minna bali through minhum, haikuchupa ikaja kwetu, Qurani wameipokea wao, na sunna haikuchupa ikaja kwetu, bali wameipokea wao. Na neno bid'a halikuchupa likaja kwetu kwamba ni kalima mpya, ni dini mpya, ni mfumo mpya. La, limepokewa neno hili kwa masahaba, nalo wakifahamishwa kuacha kuingiza katika dini ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulikileta katika dini. Kwa mukhtasari, baada ya shirki wakana amaluhu khaliya min albid'a, lakini muttabi'a lirasuli, awe ni mwenye kufuata yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadha huwa nasihu lillah, hii ndiyo nasaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio tukisema aliposema adinu nasiha liman lillah, hii ndiyo nasiha lillah, kuto kumshirikisha, kuto kufanya amali ndani yake kuna bid'a. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad, yoyote atafanya amali amri yetu haimo, hii amali itarejeshwa. Sasa Waislamu, kila Muislamu aweke akili yake, usishea akili na mtu katika dini. Akili yako itume mwenyewe. Ukiingia kaburini, masala ya kaburini ni yako wewe, hata kama jambo mumefanya watu kwa jumla. Baada ya kaburi ni kisimamo cha akhera. Kisimamo ni hesabu, hesabu ni wewe. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laisa bainahu wa bainahu tarjumani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna yoyote miongoni mwenu ila atasema na Mola wake siku ya Kiyama. Baina yeye na Mola wake hapana mfasiri wa kufasiri maneno.
Fayandhuru, mwanadamu ataangalia ila aimanihi, kuliani kwake. Ukitupa jicho kuliani kwako, Mtume anasema fala yara ila maqaddama, huku hataona isipokuwa alichokitanguliza, ulichokitanguliza. Wayandhuru ila ashama minhu, ataangalia kuchoto, fala yara ila maqaddama, huku kuchoto hakuti isipokuwa alichokitanguliza. Wayandhuru amamahu, ataangalia mbele yake sasa, fala yara illa nara, hataona chochote isipokuwa moto. Akasema itakunara walau bishiqi tamratin, japo kwa kutoa sadaka ubale wa kokwa ya tende, toa kwa ajili ya kuogopa moto. Sasa usijiingize wewe mwenyewe. Waislamu, katika Uislamu wanazuoni wanatuelekeza chochote ambacho Mtume sallallahu au Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wamekitaja, halafu wakakitajia hukumu yake, kitu hicho ni dhambi kubwa. Akbaru dhunubi ni chochote ambacho Allah na mtume wake wamekitaja wakakitajia hukumu yake. Asema iyakum wa muhdathatil bid'a wa umur fa inna kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin finnar. Ikutoshe hapa. Acha kutumia elimu yako ulionayo, huwezi kuwazidi masahaba. Na utakapofikia pahala elimu yako ikawazidi masahaba, basi hii dini imekuwa batili. Haitokuwa dini hii, itakuwa batili. Waislamu waliokuja nyuma ya masahaba hawawezi kuwa bora ya masahaba. Ondosha sisi tuliokuja nyuma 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 nyuma, waliokuja nyuma ya masahaba wale tabiina hawawezi kuwa bora. Wale masahaba wa Maka na wa masahaba wa Madina, wale wa Madina hawawezi kuwa bora mbele wa Maka. Wale waliopigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao wakahama katika mji wa Maka hawawi sawa na waliopigana wasihame au wasitoe mali zao. Sasa masahaba ndiyo walimu wetu katika dini, ambalo hatukulipata kutoka kwao, si elimu hii, si dini hii. Ili tuweke nasiha lillahi, basi lazima amali tuziepushe na bidaa, ziepukane na bidaa, halafu tufanye mutaba rasuli, fahadha huwa nasihu lillahi wa lirasuli. Walladhi yakunu amaluhu khaliya min ashirki wa khaliya min albidai, na yule ambaye atakuwa amali zake ziko mbali na shirki, ziko mbali na bid'a, huwa nasih. Huyu ndio ambaye kafanya nasih, ndio dini nasaha. Wanasihatu lirasuli. Sasa tukija kwa mtume alipomtaja, huwa alimanu birisalatihi. Kwanza kwa mtume ni kuamini risala yake, huu ujumbe aliokuja nao, kuamini Qur'ani na mfano wake ambayo ndiyo sunna hii risala na ile Qur'ani. Wa mahabbatuhu, kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa tawqiruhu, na kumkiri kumkubali mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ihtiramuhu, na kumheshimu mtume sallallahu alayhi wasallam, Watibau, na kumfuata. Waliqtidau bihi, na kuyafuata yote aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam, pasi na kuchagua, pasi na kuacha. Wala huulizi ili hekima yake nini, ilivyo dini Allah na mtume wake lile walilotaka kututajia hekima wakati wanatushushia huwa limetajwa, na lile ambalo hawakutaka huwa halitajwi. Lakini juu yako wewe ni kutekeleza lile ambalo ni takwa sahihi, sio kutafuta hekima yake nini. Usitafute hekima yake, wewe fuata kile ambacho mtume sallallahu alaihi wasallam amekileta. Hii itakuwa ndio nasiha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa tawqiruhu, mkiri mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu kubwa, wataqdimu qaulahu ala qauli ahadin, na kuitanguliza kauli ya mtume mbele juu ya kauli ya yoyote. Asemapo mtume Inapotangulia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kauli yoyote ya feli, kauli yoyote ya feli, na haiwezi kuwa kauli sahihi ikakhalifu kauli ya Mtume, haiwezekani. Hakuna mwanachuoni kasema kauli kwa mujibu wa dini kauli yake ikakhalifu kauli ya Mtume, hakuna. Ila ukikuta kauli imekhalifu kauli ya Mtume, hiyo ni kauli imezungumzwa kwa hawa, sio kwa maana ya dini, ni hawa. Kuitanguliza kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kauli ya yoyote, hii ni nasiha. Lakini watarku albid'a, kuiacha bid'a ni katika nasiha Mtume. Walmuhdathati, na yote yaliyozuliwa, allati hadhara minha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayatahadhiri. Watasdiquhu fima akhbara fi, na kumsadikisha Mtume, yani kumkubali kila alilolieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, minal maghibati, katika yale mambo ya ghaibu, wal mustakbal, almadhiya wal mustakbal, yaliyopita na yajayo. Mtume kama Mtume, Allah subhanahu wa ta'ala hivi ni vitu anampa. Sasa kuna watu yanapokuja yale mambo ambayo akili yao haikubali, hawayakubali kutoka kwa Mtume, hawayakubali kutoka kwa Mtume, ima watayaacha moja kwa moja au watayatilia shaka. Nasiha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwakiri yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza katika ya ghaibu, sawa ya kufurahishe nafsi au yasikufurahishe. Na Muislamu lazima uridhie na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo, hadhihi nasihatu lirasuli, hii ndio itakuwa nasiha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposema walikitabihi, Mtume asema nasihatu likitabillah walikitabihi. Tunatengeneza nini nasiha? Muda na tunatengeneza nini? Vipi nasiha likitabillah, kuhusiana na kitabu cha Allah? Kitabullahi huwa alquranul azim. Muislamu akitajiwa kitabu cha Allah, alhamdulillah, hakuna Muislamu atakayesema vingine, ila tunasema kitabu cha Allah ni nini? Ni Qur'ani tukufu. Sasa nasiha kwa Qur'ani ni nini? Al-imanu bihi, ni kuiamini Qur'ani, bi annahu kalamullah. Kwanza kuamini Qur'ani ni kalamullah, ni maneno ya Allah, munazzalun, yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah, ghaira makhluqin, sio kiumbe, wala kalamu ghairihi, wala si maneno ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama yaqulu baadhu aljuhala, kama anavyosema baadhi ya watu wengine. Qur'ani ni kalamullah, laisa bimakhluqi, laisa bikalami ghairi, si maneno ya asiyekuwa Allah. Minhu badaa wa ilaihi yaud, Qur'ani yatoka kwake, Qur'ani itarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni moja. Lakini watuallimahu watuallimuhu watuallimahu, nasiha wa Qur'ani kuisoma Qur'ani, halafu watakiwa wewe ukishaisoma ukaifahamu, kuisomesha Qur'ani, wa antafqahu maanahu, na uweze kufahamu maana ya Qur'ani. Hiyo ndo nasiha. Qur'ani uijue matini, Qur'ani uijue maana yake. Usisome kikasuku ukajua matini hujui maana, halafu hulipi jambo hili umuhimu. Sawa leo kuwa hujui, lakini kesho usiwe hujui. Kama leo dharura hujui, basi kesho isiwe dharura kwamba huendelea hujui. Neno dharura katika dini ni kitu kinachoondoka. Unapatwa na dharura leo, kesho dharura imeondoka. Unapatwa na dharura hivi sasa, baadaye dharura inaondoka. Ndio maana ukakuta dini imeuweka mlango wa dharura Na imekuwekea njia ya kutoka kwenye dharura. Sio dharura ni kitu kinachodumu daima dawamu. Muislamu toka anazaliwa mpaka anaingia kaburini, yeye Qur'ani hajui kuisoma matini na Qur'ani hajui maana, na stili kwake yeye haiwi ni jambo zito. Lakini kalima kwenye simu enda kumuuliza mtu, hii ina maana gani hii? Ili vile ukiitumia ujue watumia kitu gani. Ah, hiyo bwana ni message hiyo. Ukikuta hivyo hiyo ni message hiyo. Lakini Muislamu anaingia kaburini, wallahi thumma wallahi, hajui kuisoma Qur'ani matini na hajui kuisoma ile maana ya Qur'ani, na hilo si kero kwake yeye. Hujafanya nasiha likitabillah, bado umefanya ghushi katika kitabu cha Allah mpaka uweze kuijua Qur'ani, uisome Qur'ani, uifahamu matini, halafu Qur'ani uifahamu maana yake kadri ya utakavyojaliwa, lakini lazima Qur'ani kuifahamu maana yake, uifahamu, halafu atadabburahu, na uizingatie Qur'ani, uizingatie Qur'ani. Hiyo ndio maana ya Qur'ani. Wakadhalika fi nasihati likitabillah, lakini pia inaingia nasaha aliktharu min tilawatihi, watu kufanya wingi wa kuisoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea uchache wa kuisoma Qur'ani, uchache wa kuisoma Qur'ani, angalau kwa kila siku upate juzuu moja, kwa mwezi mmoja wewe umesoma Qur'ani mara moja au umehitimisha Qur'ani mara moja. Kwa kila siku angalau upate juzuu moja. Huu ni uchache wa kuisoma Qur'ani aliyouweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama huwezi sab'an, kama huwezi 21, basi walau kwa siku upate juzuu moja. Sasa tuikhalifu kauli ya Mtume, tuseme walau kwa siku upate sura moja. Inakuwa tatizo kwa wengi katika Uislamu. Hii Qur'ani itakuwa ni hadi ukweli sisi? Itatuongoza wapi? Qur'ani inasahaulika. Muislamu ambaye Qur'ani ndio kitabu chake, Muislamu ambaye Qur'ani ndio nasaha yake, mwezi mzima hata sura. Kama kuna dharau tuseme hii ni aina gani? Na kama hii ni heshima, kama wewe ungeheshimiwa hivi, ungehukumu hukumu gani wewe? Qur'ani ambayo ndio maisha ya mwanadamu, hawezi kuishi mwanadamu nje ya Qur'ani tarafata aini. Muislamu afika mwezi nzima hajagusa msahafu, hajagusa msahafu, bado hii nasiha. Lakini nasiha ni kuweza kufanya ikthari ya kuisoma Qur'ani, uisome Qur'ani kwa wingi, wa adamul mughafala anhu, na kuto kughafilika nayo. Kwa mukhtasari hivyo, acha nende mbele, muda unatuacha mkono. Lakini Mtume alilitaja jambo wa nasihatu laimmati muslimin, alitaja dini ni nasiha kwa nani? Aimmati muslimin, viongozi wa Kiislamu. Hapa wahum umarau wa ulatul umur. Aimmati muslimina akusudiwa wale umarau, maamiri, wale viongozi, wa ulatul muslimina, na wale wakuu wa dola ambao wanatawala nchi za Waislamu, wanatawala na Waislamu. Lakini wanazoea sema haijalishi huyo aliyekutawala ni Muislamu au si Muislamu, inajalisha yeye ni mtawala. Kama ni mtawala, wewe kwako, ili uitekeleze dini yako, nasaha kwake. Lazima uwe na nasiha kwa umarau wa ulatul al-umur, watawala. Sasa vipi tunafanya nasaha kwa hawa umarau na hawa watawala? Nasaha zao wasema bi an tuti'ahum fi ghairi maasiyatillah. Watawala, ili umeipa haki yake dini, watawala ni kuwatii, Lakini umewekwa mpaka. Taa, asema Mtume, inama taatu bil ma'rufi au kama qala, taa ni kumtii kwa wema. Taa bil ma'rufi, kumtii kwa wema. Yani amefunga kauli aliposema la ta'ata al makhluqi fi ma'siyati al khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika jambo la kumwasi muumba. Ina maana unapoletewa na amiri wako, mtawala wako, amri inayokhalifu na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo linalokhalifu na jambo la Allah, unatakiwa kwa lile umuasi usimfuate, lakini sio kwa maana umuasi totali kiongozi. Unamuasi kwa lile ile amri aliyotoa ambayo hakubaliani nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni hiyo unakataa, bado taa kwa kiongozi huyo lazima kwako wewe Muislamu. Huu ndio Uislamu. Lazima kwako wewe Muislamu uweke taa kwa kiongozi huyo, muasi kwa lile ambalo limekhalifu takwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo umtii pasi na kumuasi Allah. Wala tanzi'u yada min ta'atin wala takhruja minhu, usije ukauondosha mkono wako katika taa ya kumtii kiongozi, wala usije ukamwasi kiongozi ukaondoka. Ukifanya hivyo ni kosa kubwa katika dini. Wala tatalammas akhtaahum wa auratahum, na wala usiyapekue makosa ya viongozi, na wala usipekue aibu zao. Usimwendee kiongozi ukapekua ana makosa yake kadha kadha kadha, ana aibu yake kadha kadha kadha. Katika Uislamu hilo ni jambo halikubaliwi. Usiyapekue maasi, makosa ya kiongozi, wala usipekue aibu zake ukatafuta ana aibu gani. Watushiha baina nnasi, halafu ikawa unazitawanya kwa watu. Mabwana, kiongozi kwa mujibu wa Uislamu hatutakiwi tumtungie hotuba akasimama khatibu kwenye membari au kwenye muhadhara anamtaja kiongozi kama anayetaja mtu wa kawaida, anayataja ya kiongozi kama anayotaja ya watu wa kawaida, anatikisha ulimi wake kwa kiongozi kama anavyotikisha kwa watu wa kawaida. Ni kosa katika dini, haramu haramu katika dini. Sio nasiha hiyo baba bwana. Haijalishi kiongozi huyo ni mwema au kiongozi huyo ni asi, Uislamu hautaki, hautaki. Angalia Allah alipomtuma Firauna. Nani asema Firauna alikuwa mwema? Allah anamwambia idhhabu ila Firauna innahu tagha, Musa, uchukue ujumbe wangu upeleke kwa Firauna, kashachupa mipaka Firauna. Allah lakini anamwambia faqula lahu qawlan layyina, Musa nenda ukaseme na Firauna maneno laini. Qaula layyina huwa nasihu, ndio neno hili anaitwa nasih. Nenda kazungumze naye kwa nasaha, qaula layyina, maneno laini. Ama la'allahu yatadhakaru, atakumbuka wajibu wake, au yakhsha, ataogopa. Akiyapuuza yote basi, lakini kaseme naye maneno laini. Usiyachukue makosa, usipekue kiongozi. Kiongozi ukansema kwenye majikwaa haya, majikwaa ya kisiasa ni khalifu, yanakwenda kinyume na dini, kwamba sisi twapaswa kukaa tukamheshimu kiongozi. Anatupenda hatupendi, atufanyia wema hatufanyii wema, atutaka hatutaki. Sisi tuna wajibu wa kumheshimu tu, wa kumtii tu, muda hatuamrishi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaasi amri yake ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatupandi kwenye membari, hatuzichukui aya na ahadithi zile ambazo zimemzungumza Firauna na maasi wengine tukaitunga ni hotuba tukamsomea kiongozi. Hii sio nasiha fi dini jamani, hii sio nasiha fi dini. Ana haki yake, kwetu sisi ni taa tu kiongozi katika Uislamu. Tusiyapekue makosa yao.
Wa minan nasihati lahum idha kana fika ilmun wa qudra. Sasa angalia katika nasaha za viongozi, dini nasiha liulatul umur. Sasa nasaha zao asema idha kana fika ilmun, ikiwa wewe Muislamu unayo ilmu, wa qudratan, halafu una uwezo. Kuwa na elimu si hoja, halafu unao uwezo, ilmu unayo, kwa sababu huyu ni mtawala. Mtawala hazungumzwi kijahili. Mtawala azungumzwa kiilmu. Unayo ilmu na unao uwezo, basi ikiwa wewe unalo hilo katika nasaha, antatanasahahum, unalazimika kumpa nasaha fima bainaka wa bainahum, lakini wewe na wao, sio nasaha kwenye membar, sio nasaha kwa wanasihi viongozi wetu. Funga safari, omba ruhusa, fuata taratibu, nataka nionane na mheshimiwa. Utapangiwa muda, unao uwezo, unayo ilmu, unakwenda kumpa nasaha. Huna, basi nyamaza kimya, nyamaza kimya, usizungumze. Anas bin Malik katika masahaba wadogo wa mwisho, wakati Hajaji bin Yusuf alikuwa mtawala, bali alikuwa Muislamu Hajaji bin Yusuf, lakini aliamua kwenda kinyume na Uislamu. Hajaji bin Yusuf akawalazimisha Waislamu masahaba wakiri waseme Qur'ani ni makhluku. Masahaba wakawa wanakataa kusema Qur'ani ni makhluku. Masahaba aliwaua kulikoni walivyokufa katika vita vyote kuwahi kutokea. Namna Hajaji bin Yusuf alivyowaua masahaba, alivyowaua Waislamu. Lakini tizama watu walipokwenda kwa Anas, alla tansuru lana, alla tad'u lana. Anas, hii dhila inayotupata huioni? Angalau basi hutuombei dua, angalau husimami ukatunusuru. Anas aliwaambia nini? Isbiru, subirini, inni samitu rasulakum yakulu hadha, nimemsikia mtume wenu akisema hivi, subirini hata satalqauni fil haudhi, mpaka mje mkutane nami katika hodhi. Kwa sababu alishawaambia huko munakokwenda mutakuta atharatun wa umurun tunkirunaha, mtakuta kuna upendeleo huko na watawala mtakaokuwa mnawachukia. Fama taamuruna ya Rasulullah, tufanye nini? Isbiru, ndio alivyoambia, subirini. Mtawala katika Uislamu asubiriwa. Hatuna mkono wa kupanishi mtawala, hatuna ulimi wa kumtusi mtawala sisi katika Uislamu. Mkiona twafanya ni tumekwenda kinyume na Uislamu, sisi tusubiri. Hii ndio nasiha kwa watawala. Lakini kama una uwezo, nenda ukamnasihi, watubalighuhum bil akhtai, ili umfikishie yale makosa allati ambayo tahsulu minhum au min raiyatihim, makosa yanayopatikana kwao walionayo au wanaoyafanya kwa raia zao. Wewe nenda na mabwana wanazuoni, hii fursa wanatakiwa waitumie, wanazuoni wenye ndimi waitumie, watukataze sisi tusemao tusiwatukane viongozi, kwa sababu tutaona athari yake mbele. Lakini watumie fursa hii, waende kwa wakubwa kama wamegundua makosa. Kama si makosa sisi tu hatujafahamu, wachukue fursa hii watufahamishe. Tusitikishe ndimi zetu kwa viongozi vibaya, tena hadharani. Kosa ni ile hadharani. Wao waende wakazungumze, wambainishie mheshimiwa kadha kadha kadha, kuna kadha kadha kadha, mazingira hivi na hivi na kadha na kadha, ili wampe nasaha.
Hii yatakiwa katika dini kwa yule mwenye ilmu na yule mwenye nini, mwenye uwezo. Lakini wala tatahaddatha biha min almajalisi, usende kuyazungumza mambo yako kwenye vikao. Hadha minan nasihatin, na ukifanya hivi ukiyazungumza, hadha alghishun, hapa umemfanyia khushi kiongozi wa Kiislamu. Fanasihatun an tuadi ilaihim, nasaha ni kwenda kwa viongozi kuwapelekea nasiha, minka ilaihim, wa hadhihi nasihatu liulil umur. Wa kadhalika fi nasihati liulil umuri, katika kuwanasihi viongozi ni nini? Dua ilahum bisalahi, ni kuwaombea viongozi wema, tuwaombee maslahi. Kama tutatumia viriri vikao, basi tutumieni kuwaombea. Allah wape uongofu, Allah mpe uongofu, Allah muondoshe mazito, Allah mpe huruma mja wako huyu, Allah muonyeshe mja wako njia ya haki aweze kuifuata. Sawa? Hivi ndio inatakiwa kumwombea, kuwaombea islahi, kuwaombea wema, sio ubaya, kuwaombea wema. Hii ni katika nasiha viongozi, kuwaombea nini? Islahi, liannahum idha salahu salahat raiyatun, kwa sababu wakitengenea viongozi ndio kutengenea kwa raia. Wakitengenea viongozi watawala, ndio sisi raia tunaotawaliwa tutatengenea. Sasa kama hatukuwaombea wao, sisi tukae huko tuwalani, sisi tukae huko tuambie balaa. Hawa mtu anayelaaniwa hutolewa katika rehema ya Allah. Akitolewa mtu katika rehema ya Allah, afanya lililo katika akili yake tu. Utamsema wewe sasa yuko vibaya, akisikia hataleta rehema. Kama ni muovu atakuwa muovu kweli kweli, na hata kama si muovu, kwa vile kumsema wewe, basi atapanda mori. Akipanda mori, mashaka yanakwenda kwa raia, mashaka yanakwenda kwa raia. Watakaofikwa na madhila ni raia. Lakini kama tutawaombea watafanikiwa, Allah awape taufiki. Akiingiza Allah huruma katika nyoyo zao, faida ya huruma itakuja kwetu sisi, ndio ambao tutapata mapenzi, sisi ndio tutapata fadhila nini, huruma, na tu tutapata utulivu, Allah akiwatengeneza wao. Kwa hivyo katika nasaha viongozi ni kuombea islahi ili wao watengenee. Wakitengenea sisi tutakuwa tumetengenea, sisi tutakuwa tumetengenea. Naomba nimalize la mwisho inshallahul karimu, muda umekwenda. Nimalizia hii fanasihatu liammatul muslimin, kwa raia. Sasa sisi Waislamu twahitaji tupewe nasaha gani? Ama akiwa ni mtawala au akiwa ni nani yoyote katika watu, sisi raia wenyewe kwa wenyewe, nasaha gani kwetu sisi? Asema wanasihatu liammatul muslimina, kwanza anturshidahum ila sawabi, sisi tunatakiwa tuongozwe katika mambo na tuelekezwe katika yale mambo yaliyo sawasawa, kama hivi ambavyo tuambizane, jamani, hili si sawa, hili ni hivi. Kama hivi ambavyo tunaambizana hili si sawa, hili ni hivi. Hii ndiyo haki ya sisi raia kuelekezwa katika yale mambo ambayo ni ya sawa. Halafu watahadhiruhum min al-akhta'i, kuhadharishwa watu kufanya makosa. Wa an ta'mura bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, na sisi haki yetu ni kuamrisha na kuamrishwa mema na kukataza mabaya. Wa an tuallima aljahila, na yule mjinga kati yetu asiachwe kwamba ni mjinga, aelimishwe, afundishwe, aelekezwe, akatazwe, aambiwe. Ukisema lile jinga jahili liache, kama mathalani hajui kuswali, atakufa huyu hajui kuswali, sisi tutabakia kumsema na kumcheka. Kama ikiwa ujahili wako umempelekea kuwa mwizi, tutaendelea sisi kulani, lakini kifaranga kikiachwa na mama yake kaondoka nacho.
Kama kaelekea, akielekea huko mabondeni huko Kidizi, Kihogo, sie tutalaani huku na kuombea balaa, wakuuliwa huyu, wakukatwa mkono, wewe sema utakavyosema. Mwisho wa pahala hapabaki kitu, lakini jitihada itumike, waelimishwe, waelimishwe. Vipi tutaelimisha? Namna hiyo ni kukaa tukaangalia tutawafikia vipi wajinga, tuwaelimishe. Tutawaelimisha vipi wajinga? Mbona dunia imeweza kuwaelimisha hata waerevu wakawa wajinga? Kwa nini tusiwaelimishe wajinga kuwa werevu? Dunia imewachukua waerevu kuwa wajinga, imeweza. Na sisi tutumieni hivi hivi wanavyofanya wao, twaweza kufanya na sisi hivi hivi wanavyotumia wao Twitter, Twitter, sijui dude gani, yote haya tunaweza tukayatumia kutoa vipeperushi, kutoa magazeti, kuweka mihadhara, kuweka midahalo, vikao vya mmoja mmoja na mfano kama huo. Ni namna tu ya kukaa watu. Jamii imezongwa na jambo gani katika mambo ambayo hayalaiki ya kijahili, tukatafuta njia kulikoni kaa tukaa kama tunawaacha tu. Tukiwaacha taendelea kubakia. Lazima wajinga waelimishwe. Watudhakira alghafila, na yule mtu ambaye si mjinga lakini kaghafilika, na hii ni sifa ya wanadamu, naye huyo akumbushwe. Huja ikawa yeye kufanya kwake khata ni kwa sababu ya mughafala tu, atakapozinduliwa basi sasa asiachwe, naye akumbushwe vile vile. Lakini watawadda lahu min alkhairi ma tuadduhu linafsika, umpendelee kheri ile ambayo wewe wajipendelea nafsi yako. Na hapa tuko mbali sana, kwa sababu hapa ni penye mawada, mapenzi. Ndugu Muislamu na Muislamu ni ndugu, hapa ndo kwenye mapenzi. Kile cha kheri unachoipendelea nafsi yako iwe nacho, kile kile uipendelee nafsi ya ndugu yako awe nacho. Shari ile unayoiepusha nafsi yako, shari ile ile uiepushe nafsi ya ndugu yako. Hizi ndio nasiha tu kwa aimatul muslimina. Sisi Waislamu tunatakiwa tufikie hapo, kuweka mapenzi na kuwafanyia watu huruma, wala atfi ala alfaqiri, na kuwafanyia upole mafakiri. Mafakiri kuwafanyia upole, kuwakusudia watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa mtihani wa ufakiri na kuweza kuwasaidia, na pale wanapolalamika shida zao kujaliwa na kuangaliwa. Mtu anakuja ana shida, anakuja kulalamika kwako, wewe kwanza itatue shida yake. Usimsomee hadithi inayosema mtu akiomba atafufuliwa siku ya Kiyama hana uso, nyama katika uso kwa sababu ya kuomba, ili umfukuze usimtekelezee shida yako. Kwanza nitekelezee ile shida, halafu ikiwa mazingira yake si ya kuomba, basi Mtume aliwaambia kina Kabisa. Kabisa walipokwenda, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, akawaangalia, lakini nyinyi mbona mko freshi? Akawaambia, innal mas'ala takadun yakadu biha wajhahu ya Kabisa, kuomba ni aibu ambayo mtu aitia katika uso wake ya Kabisa. Wa inna hadha almas'ala la tahilu illa li ahadi thalatha, na kuomba si halali isipokuwa mtu aombe kwa moja katika mambo matatu. Kabeba dhamana ya mali hana, apite aombe. Kaunguliwa, kaharikiwa na mali, hana kitu, apite aombe. Na hii si tu baada ya kuthibitishwa kwamba kweli hiyo hali imetokea, apite aombe. Lakini kabla hujamfikisha huko, kwanza msaidie, mtatulie, kwa sababu ni fukara, ana uchache wa kufikiri kwa sababu shida iko hapa na ule ufukara unatia tabu hapa. Sasa mtu hawezi akakaa akafikiri ingepata hili likawa hili likawa hili, wakati hizi chango hizi zatoa sauti ikafika nje, ukafikiria mtu labda kajamba, kumbe hajajamba. Ni hizi chango hizi zina shughuli za vile kajikufikicha kajikufikicha na nini, zinatoa sauti kama kwamba mtu kajamba. Hali hii haimpelekei mtu kuwa na mawazo ya baadaye. Sasa wewe anakujia kwanza, hebu tatua hii hali, tuwafanyie upole mafakiri ha?
Wasadaqatu ala almuhtaji, lakini wale wenye kuhitaji na wao kuwasadikia, kuwapa sadaka kama ambavyo inatakiwa. Kufanya hivi itakuwa hadha nasihatu. Kadhalika, lakini vile vile yabdhulu almushawaratun atayibatun, kutumia ushauri mwema kumpa mtu, liman istashara, kwa yule ambaye kaja kutaka ushauri, anayekuja kutaka ushauri. Hii ndio haki, hii ndio nasiha, mpe ushauri vilivyo vyema. Wa hifdhi lasrari, na mtu kaja kwa kuamini, kaja kukupa siri yake, kuihifadhi siri ile. Liman stamana, kwa yule ambaye kamwamini mtu kaja kakupa siri, basi uhifadhi ile siri yake. Hii ndio haki ambazo natakiwa sisi tufanye. Wa hifdhi wadai, na kuhifadhi miadi yao walionayo. Yakunu nasihan min jamii lwujuhi, hapa Muislamu anatakiwa kwa njia zote yeye awe ni nasih, kwa njia zote awe yeye ni nasih. Wa nasihatun fil bai'i wa sharai, lakini pia tuwe nasiha katika kuuza na kununua. Na huku Waislamu ndiko tulikoghafilika Uislamu kabisa. Mtu biashara aona ni mpango wake yeye na Allah hayumo na mtume wake, wala haiwahusu. Bei atapanga, kuuza atauza atakavyo na atafanya anavyotaka, iwe ndivyo siwe sivyo. Ni katika mambo ya Kiislamu, lazima Uislamu upewe kipaumbele. Tunaweza kuuza Kiislamu na kununua Kiislamu. Ndio maana Uislamu ukatuwekea kuuza na kununua, halafu ukatuhukumia jambo hilo katika Uislamu, kwa maana yawezekana kuuza sisi Kiislamu na tukanunua Kiislamu tu. Kila mmoja aangalie, wewe unaokwenda kununua una wajibu upi umekuelekeza dini yako, na wewe unaouza una wajibu upi umekuelekeza dini yako. Hizi ni katika nasiha. Kuuza nini? Wala taghushu wala takhda'u, usifanye ghushi wala usifanye khadaa. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika suala la nasiha ni jambo kubwa sana, na huu muda nao kama tutaulazimisha twende nao, pia kuna programu nyingi tutaziharibu. Ila mimi inshaallahu alkarim nasimama hapa, Allah atujalie haya ambayo nimeyasema, ikiwa yana kheri kwake ayaongoze katika nyoyo zetu tuweze kuyafanyia kazi, na ikiwa hayana kheri, maana itakuwa ni mimi nimesema kwa utashi wa nafsi yangu, basi Allah na mtume wake wako mbali nayo, anisamehe mimi kwa binadamu wangu na akusameheni nyinyi kwa kusikiliza yasiyofaa. Lakini ikiwa yana maslahi, Allah akupeni na akuongozeni kuyafanyia kazi. Minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahum, Allah kawasifu wale ambao huambiwa maneno halafu wakafuata yale yaliyo mazuri. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu innahu huwal barul karim.
Na alhamdulillah, mada zinazozungumzwa kwenye jitimai zetu zote huwa hazitoki humu ndani ya msikiti, yaani ni kwamba zinatuhusu, au sio? Zinatuhusu. Ghushi watu wanafanya katika mambo mbalimbali. Kuna watu wanafanya ghushi, maziwa wanatia maji kwa mfano, lakini kuna watu waliuza karafuu wakapeleka Kenya, lakini walitwanga makonyo wakatia mchanga, wengine kupata uzito. Twangwa makonyo yale yakachanganywa na mchanga kidogo, halafu wakachanganya wakakoroga na karafuu zao, eti wanatafuta uzito. Lakini kuna watu walitia karafuu katikati ile nani makonyo kule katikati, alafu juu ndo karafuu. Zote zimefanyika hizo. Lakini katika mambo mengine kuna watu wanafanya ghushi, wanaswali na herizi. Herizi ile imechukua nafasi ya kulinda mazingira, maisha, biashara. Lakini huku mtu huyo anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii pia nao ni ghushi, au sio? Kwa hiyo Ndio nilivyosema kwamba hii mada haikutoka nje ya msikiti, imetuhusu. Lakini kuna watu wana majini ya ukoo. Yaani wana majini yao ya ukoo. Likitokea tatizo katika familia anakwenda kusemeshwa mzee. Mzee, lakini huyo yeye msishangane akawa kaekewa bendera ya ushindi huko chini ya mfenesi mmoja mkongwe huko, ana bendera yake ya ushindi. Ile kuna bendera moja iliitwa ya Wahanga, ile nyekundu, bendera nyekundu, kaekewa huko chini ya mfenesi mkongwe huko kichakani huko. Na watu wakitaka kwenda kusema naye la ili atatue matatizo ya watu lazima watoe rushwa. Rushwa gani? Kunaandaliwa kijimbuzi, alau mzee atuelewe. Andaliwa kijimbuzi kule, alafu watu wanakwenda sema. Lakini msishangae hao hao wakawa ndo maimamu, hao hao ndo wasomaji adhana, hao hao ndo wanaoshughulika na misikiti, lakini wana bendera za ushindi, bendera nyekundu zile. Ghushi nayo hii. Sasa kama itakuwa hivi vitu vinaenda tu vinapenya, maana vitu wanaoambiwa wapo, alafu vikawa vitu vinajilazimisha kupenya vitoke nje ya msikiti. Kama bwana, naona mada inatuhusu au zinatuhusu zinazozungumzwa, pamoja na kwamba wanasema yale mtoa mada huwa kama vile dobi, mfuaji. Na mfuaji anafua nguo za watu saa nyingine kwa pesa na sabuni, pengine katoa huyo huyo mwenye hizo nguo. Yani jamaa akaleta nguo na sabuni, halafu na kulipa atalipa, lakini stili huyu bwana ndo mikono yake inasafika kwanza kuliko zile nguo za watu. Kwa mada inamgusa mtu mwenyewe aliyosema, lakini wanaoambiwa zaidi, kwa sababu ile kata kwa aseme, kwa sababu inawezekana yeye ndo anaifahamu, na kama hakusema vipi shida itatokea, usio? Niambiwa hapa, ikiwa una ilmu basi ukawafate wale viongozi unaohisi wana matatizo kwa misingi ambayo wewe si una elimu, ina maana bila shaka taratibu za kuwafikishia utakuwa unazielewa. Na ndio maana kinyume chake saa nyingine, lakini ndio maana kinyume chake ukiwa unasema tu huku kwenye mipopoo, huku kwenye michungwa, huku kwenye mifenesi huku, jamaa, kwa sababu umekosea utaratibu wa kuambia, ndio maana kinatolewa tu defender mara moja, bwana hebu kamletee jamaa, kishakuwa shida huyu, juu ataharibu huyu, ndio unakuja kuchukuliwa mzee, maana utaratibu wa kumfikishia vipi umekosea. Lakini mkijipanga, kienda kianza taratibu, nataka tuonae na mzee mpaka mkimfika, bwana mzee, tumekuja, mkamuelewesha, kwa sababu mmekwenda kwake, si rahisi msitoke pale, au sio? Lakini mkisemea huko, ana uwezo wa kumsema hivyo vikawachukueni wale. Lakini mkimfuata, mkisema naye, halafu kwa sababu mna elimu, ina maana utaratibu bila shaka mtakuwa mnaujua. Tuseme tu Allah atuongoze tuwe ni wenye kuyafanya yale ambayo tunayafanya, tuwe tunayafanya kiutaratibu ili yalete faida. Maana jambo lolote ukilifanya kinyume na utaratibu, hatima yake linaleta nini? Hasara. Na lengo si kupata hasara, lengo ni kupata nini? Faida. Ndio bwana mmoja siku moja alikuwa anaongea msikitini kama hivi, lakini nakwambia anarukaruka hapa kuwafahamisha watu yale mambo, makosa yao watu. Basi kuna mzee mmoja alikaa kule pembeni kule ya msikiti, alikuwa yupo kule pembeni ya msikiti. Mwisho wa yule shekhe kuongea kwake, jamaa alivyoguswa sana, alinyosha kidole hivi kabla ile mada haijaisha, akamwambia yule shekhe, maalim, swali kidogo. Naam, si ungengoja nikamaliza mada? Akamwambia, nisaidie tu ili nafsi yangu itulie. Akamwambia, sisi na Firauni nani mbaya zaidi? Yule mtoa mada kwanza akahema kwanza kidogo. Unasema? Anakuuliza, sisi unaotuambia na Firauni nani mbaya zaidi? Akasema, kwa kiasi Firauni mbaya zaidi. Je, wewe na Musa nani mtakasifu zaidi?
Akasema Musa mtakasifu zaidi kuliko mimi. Akamwambia, sasa kama sisi hatujamfikia Firauni na wewe huna daraja ya Musa. Musa alienda kuambiwa, ambaye Musa kakuzidi daraja wewe, aliambiwa ende kwa Firauni ambaye katuzidi sisi kimaasi, akaseme naye maneno laini. Lakini wewe huna daraja ya Musa, sisi hatujamfikia Firauni, lakini inaonesha umetoka mizizi ya shingo kusema na sisi kwa balaa, kama kwamba hizo laana zote tunazo sisi hapa. Maana jamaa alikuwa kawaelemeza direct maasi wal jamaa, halafu anaongea kwa ukali akiwa serious, ana guarantee hawa na moto, kama sikuwafanyia hivi hawa wanakwenda chomwa.